Ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba mnaonifuatilia hivi sasa, jezi ya mwaka huu, jezi tunayoenda kuvaa mwaka huu, jezi ya msimu huu, hakuna binadamu yeyote katika sisi tuliokuwa hai tumewahi kuona jezi nzuri ya kiwango hicho. Nani kachelewa huyo? Shakosa utamu huyo. Hakuna kiumbe yoyote ambaye ameshawahi kuona jezi nzuri katika maisha yake kama hii ambayo tunakwenda kuivaa safari hii. Na kama mtu ana moyo mdogo kwa uzuri wa jezi zetu, anaweza akaiona akazimia. Meguna eh? Jezi ya safari hii ndugu zanguni ina ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi kali vibaya mno. Jayrutty amefanya kufuru ya hatari kwenye hiyo jezi. Diadora mwenyewe alikuwa haamini kama hii jezi inakwenda Afrika. Jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ndugu zanguni wana Simba, kila mtu aandae 45,000 yake kwa ajili ya kumiliki hii jezi. Na jezi itazinduliwa usiku, yani around saa 2, saa 3, saa 1 hivi jezi itakuwa imeshazinduliwa. Yani inatakiwa tukiamka asubuhi ya tarehe 27, wewe upo ndani ya jezi yako mpya unapita nayo mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakosa vitu vingi sana kwa kujifanya mko neutral. Kwamba nyinyi hamwezi kuvaa jezi za club. Mnakosa vitu vingi mno, nawaambia. Vaeni jezi ya Simba, mtanishukuru. Jambo la mwisho, tayari tumeshatangaza mchakato wa pre-order. Na katikati hapa tukaona watu wengine na wenyewe wanatangaza pre-order ya jezi ya Simba. Niseme kwa kinywa kipana ya kwamba mwenye haki, mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa kutangaza pre-order ya jezi za Simba Sports Club nchini Tanzania ni Jayrutty Investment East African Company pekee. Haruhusiwi mtu yeyote kuandikisha wala kuchukua pre-order. Anayeruhusiwa ni Jayrutty pekee. Yeyote ambaye atahitaji kuhudhuria tukio hili la uzinduzi wa jezi na kuwa ni mwanasimba wa kwanza ama Mtanzania wa kwanza kuiona jezi ya Simba ya mwaka huu, atalipa kiingilio cha shilingi 250,000. Akishalipa 250,000 yake, yote atakayoyapata ndani ni juu yetu sisi. Kwa maana atapata burudani ya muziki, ataenjoy, atapata vyakula, atashiba, atafurahi, na baada ya hapo atapewa jezi zote tatu za msimu huu, kwa maana nyekundu, nyeupe pamoja na bluu, kulingana na saizi atakayohitaji yeye. Vyote hivyo atakabidhiwa hapo hapo ukumbini, ataondoka nyumbani akiwa na jezi zake mpya za msimu huu. Mara baada ya uzinduzi huo, jezi za Simba Sports Club zitaanza kuuzwa katika maduka yote ambayo tayari yameshaweka pre-order na wanasubiri mzigo wao. Kwa hiyo wakati zoezi la uzinduzi wa jezi linafanyika Superdome, kwenye maduka ama wauzaji wa jezi ambao tayari wameshaweka oda zao, muda huo huo watakuwa wanachukua mizigo yao na kwenda kuwauzia wanasimba. Na niwahakikishie tu wanasimba, hauna sababu ya kuminyana. Jayrutty ambaye ni mzabuni wa jezi ameleta jezi nyingi za kutosha kweli kweli za kuvaa Watanzania wote nchi nzima, uwe Simba usiwe Simba, jezi hizi zinamtosha kila Mtanzania. Kwa hiyo cha kufanya wewe tu ni kuandaa fedha yako, Shilingi 45,000 kwa wale ambao watanunua kwa reja reja. Kwa wale ambao wanahitaji kuhudhuria katika shughuli yetu ya Superdome ambayo ina idadi maalum ya watu, wakishajaa tumefunga zoezi, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje. Ambaye anahitaji kuhudhuria kwenye tamasha hili, ambaye anahitaji kuhudhuria kwenye uzinduzi huu, apige nambari ya simu ya mkononi ambayo pia tutaitangaza kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Simba Sports Club kwa nambari, andika 0794 16 00 00 au 0675 66 63 33. Na hapa ningependa kusisitiza jambo la msingi. Jezi hazitauzwa Superdome, kwamba utakuja pale na shilingi 45,000 yako alafu niambie nipe mimi moja tu nyekundu naitaka. Hatutafanya biashara hiyo hapo Superdome. Superdome tutawapa jezi wale watu wote ambao watakuwa wamelipa shilingi 250,000. Biashara ya reja reja, biashara ya jezi moja, jezi mbili pale Superdome haitofanyika. Kwa hiyo usije na 90,000 yako mkononi ama shilingi 45,000 yako mkononi ukanivizia nimekaa pale Superdome ukanambia semaji, 45 yangu elfu hii hapa, nipe jezi ya blue. Pale hatufanyi biashara ya uchuuzi. Pale tunakwenda kuwapa jezi wale tu waliolipa kiingilio cha shilingi 250,000, wataingia ukumbini kufurahia sanjari na kupewa jezi zao. Wale wengine wote wanaohitaji kununua kwa njia tofauti wasubiri kwenye maduka mbalimbali ambayo tayari wameshaweka pre-order. Sisi cha kufanya, tutasaidia kuyatangaza maduka yote ambayo yatakuwa na jezi za Simba ili kuwarahisishia wanasimba kuweza kununua jezi zao kwa haraka na kwa urahisi. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo tulitaka kuwaambia wanasimba ili kwa pamoja twende tukashiriki zoezi la uzinduzi wa jezi. Lakini kwa ufupi tu nielezee jezi yetu msimu huu. Tuna jezi tatu kama ilivyo kawaida ambayo imetengenezwa na Jerut kwa ushirikiano mkubwa wa Diadora. Kwa hiyo kwenye jezi zetu itaonekana nembo ya Jerut ambaye ndiyo mdhamini mkuu ama mzabuni mkuu kwenye eneo la jezi, lakini tutakuwa na nembo ya Diadora ambao wao ndio wamedesign na wamezalisha na kutengeneza jezi zetu. Miaka ya huko nyuma mzabuni alikuwa ana designer wake, ana zabuni, ana buni, ana design, alafu baada hapo inakwenda kuprintiwa. Safari hii kuanzia kwenye mchoro kuja kwenye designing na kuja kwenye printing, kazi yote hiyo imefanyika nchini Italia kwenye makao makuu ya Diadora. Kwa kusema ni kwamba jezi ya mnyama safari hii inatoka Italia. Haki ya Mungu, Jeruti. Kwa jezi inatoka Italia kwenye makao makuu ya Diadora na tayari zimeshaanza kuwasili hapa nchini Tanzania, na tarehe 27 mzigo wote utakuwa madukani kuwafikia wanasimba. Tuna jezi za aina tatu. Tuna nyekundu ambao ni rangi mama ya Simba Sports Club, tuna nyeupe ambayo ni rangi ya ugenini, alafu tuna third kit ambayo kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukivaa rangi ya blue na imekuwa ni rangi pendo kweli kweli kwa wanasimba. Kwa na mwaka huu tutakuwa na rangi hizo tatu, na niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba mnaonifuatilia hivi sasa, jezi ya mwaka huu, jezi tunayoenda kuvaa mwaka huu, jezi ya msimu huu Hakuna binadamu yeyote katika sisi tuliokuwa hai tumewahi kuona jezi nzuri ya kiwango hicho. Nani kachelewa huyo? Shakosa utamu huyo. Hakuna kiumbe yoyote ambaye ameshawahi kuona jezi nzuri katika maisha yake kama hii ambayo tunakwenda kuivaa safari hii. Na kama mtu ana moyo mdogo kwa uzuri wa jezi zetu, anaweza akaiona akazimia. Meguna eh? Jezi ya safari hii ndugu zanguni ina ubaya ubwela mwingi kweli kweli. Ni jezi kali vibaya mno. Jayrutty amefanya kufuru ya hatari kwenye hiyo jezi. Diadora mwenyewe alikuwa haamini kama hii jezi inakwenda Afrika. Jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ndugu zangu ni wanasimba, kila mtu aandae 45,000 yake kwa ajili ya kumiliki hii jezi. Na jezi itazinduliwa usiku, yani around saa 2, saa 3, saa 1 hivi jezi itakuwa imeshazinduliwa. Yani inatakiwa tukiamka asubuhi ya tarehe 27 wewe upo ndani ya jezi yako mpya unapita nayo mtaani. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakosa vitu vingi sana kwa kujifanya mpo